Naweza kuambia sisi bado tunaendelea na maboresho ya baadhi ya ofisi yetu, kama ambavyo inafahamika kwamba Ruvuma Queens mwanzo ilikuwa chini ya umiliki binafsi, yani private, lakini kwa sasa ime move on kutoka katika umiliki binafsi wa private kwenda kwenye company, na ndio maana inaitwa Ruvuma Queens Football Club Company Limited. Sasa ikishakuwa kampuni, ndugu yangu, haiwezi ikawa na ofisi ya uchochoroni au haiwezi kuwa na ofisi mfukoni mwako, kama haiwezi kuwa na ofisi nyumbani kwako. Kama imeshakuwa kampuni, lazima pia iende na ofisi za kikampuni kampuni. Ndio maana kwa wale ambao tayari wamekwisha kuona kupitia katika social media zetu, Twitter, Instagram pamoja na Facebook, wataweza kuona jinsi ofisi yetu ambavyo imekuwa bora na inaendelea kuboreshwa kila siku, ili basi hata bodi ya wakurugenzi inavyokaa basi inakuwa inakaa katika sehemu ambayo ni bora sana, ni bora kweli kweli. Na ndio maana sio tu ofisi, tumeboresha hata katika mitandao yetu mbalimbali. Ukitazama sasa tuna hata YouTube account ambapo kuna baadhi clips mbalimbali za wachezaji wetu utazikuta huko, lakini muda sio mrefu pia utakuta hata profile ya mchezaji mmoja mmoja tukiwa tunafanyia mahojiano na utaikuta kupitia katika YouTube account yetu, kwa sababu focus yetu sio tu Tanzania, focus yetu timu yetu kuitangaza nje ya nchi, nikiwa na maana kimataifa zaidi. Ndio maana kila kitu kinakwenda chini ya utaratibu mzuri wa wakurugenzi wetu Mr. Big ama Isa Bakari Telela pamoja na David Kote Kivuyo, ili basi kila kitu kiweze kwenda kwa utaratibu. Kadiri ya makubaliano ya mchezaji na uongozi, kampuni itaanzia kudili kuanzia pale ambapo kulikuwa na rasmi certificate ya kuwa kampuni. Lakini huko nyuma, kwa bahati nzuri, wanaodai ni kwa kiwango kidogo sana, sio signing fees wala sio mshahara. Labda nikwambie, inawezekana Ruvuma Queens ikawa ni moja ya timu ambayo inalipa signing fees yote kwa wachezaji, na anayedai hakuna anayedai anayefikisha shilingi 200,000 katika signing fees yake. Kwa maana kubwa, 85% ya wachezaji wote wamelipwa signing fees zao 90%. Kwa hivyo zilizobakia ni asilimia chache sana ambazo kabla ya msimu kumalizika wote wameahidiwa wataenda kumaliziwa. Na sio hilo tu, kuna mambo mengi, kuna mambo ya bima ya afya kwa wachezaji wa Ruvuma Queens watakuwa nazo. Kwa hivyo mipango iko mingi sana. Nimejibu hilo pia kwa sababu umeniuliza kuhusiana na kudai. Inawezekana wachezaji hao wakawa wanaishi vizuri hata kuto kudai kuliko timu nyingine zote za kike na hata baadhi ya timu za wanaume.